Karibu sana Ben to the Pole. Hiyo ilikuwa ni playlist ya DJ Musa ndio imezua mijadala yote.
Asante sana, nashukuru sana sana my brother.
Karibu kwenye The Classic, na kwenye The Classic bwana, tukikuita hapa ni kwamba tukikukaribisha tunakuwa tuna nyimbo mbili tunazichagua.
Yeah. Okay. Okay.
Na hizi zinakuwa zile za awali awali kabisa, sio za karibuni karibuni.
Sawa sawa.
Tunaziona kama hizi ni classic na tunazicheza. Kuna classic ya kwanza na classic ya pili.
Sawa sawa.
So tunaanza na classic jam of the hour number 1, ambayo hii kihistoria nadhani ni moja kati ya tracks ambazo zimekupa heshima na zimekufungulia milango.
Yeah.
Sasa leo tungependa utuelezee kuhusiana na klasiki hii ambayo inaitwa Pata Raha.
Yeah. Yeah.
Umeshirikiana na Stereo, One Incredible na Nikki Mbishi.
Yeah. Yeah.
Here we go.
Say what's up, all my boys on the floor. Ladies and gentlemen, tujumuike jo. It's another party day, haina mfano. Na wakwako, wa mwenzako, kama unakunywa gambe, gambe it's okay. Umechill kwenye pembe, we smoking oh yeah. Pata pata raha, oh, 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 oh.
Pata Raha bwana, ilikuwa ni jam, classic jam of the hour number 1, na Ben Pol ana story ya kutueleza kuhusiana na song hii.
Yeah.
Na actually sisi tuliweza kukufahamu kupitia hii.
Yeah. Yeah.
Before this song ulikuwa umesharekodi nyingine ikawa released kweli?
Kabla ya hiyo kuna wimbo ulitoka, nilikuwa niko form 5 au form 6, ulikuwa unaitwaje? Nilirekodi kwa Man Water, chorus ilifanya Nemo, lakini hauku nani sana.
Okay. Aha.
Ulikuwa kwenye mashindano, tulishindana. Nyuki DJs walikuwa wameandaaga kipindi kile, watafuta washindi 10, kwa hiyo tukapata ofa ya nyimbo moja moja. Tukarekodi, lakini haikuenda sana. Lakini nilipomaliza form 6, kipindi kile bado nilikuwa nasoma, nilipomaliza form 6 ndo harakati hizi sasa ndo mpaka kutokea kwenye Pata Raha.
Okay. Aha.
Yeah.
Okay. Hivi mlirekodi watu wangapi kwenye mashindano? Mlikuwa watu wangapi?
Mashindano tulikuwa watu kwa sababu ilikuwa unapiga simu, unaimba, halafu wale wanachukua ile sauti wanazichuja baadaye. Tukatokea washindi 10. Nakumbuka Stereo alikuwepo pia katika washindi.
Stereo, okay.
Stereo alikuwepo na alipewa pia ofa ya wimbo. Linah Sanga alikuwepo, alirekodi ile Atatamani. Alafu kulikuwa na washindi wengine, kulikuwa wengine walikuwa mapacha. Unaona, kwa hiyo tulikuwa wengi wengi kidogo, lakini pale kidogo tukupata mimi upande wangu sikushine sana pale mpaka kwenye Pata Raha.
Okay. Okay. Safi sana. So hapa ulikuwa unachukuliwa kama mwanafamilia wa M-Lab, sio eh?
Yeah, kabisa kabisa.
Story yako na M-Lab ndio ambayo ilikuja ikazaa hii track.
Yeah. Ndio kabisa.
Walau unaweza ukatukumbusha yani hii safari mpaka kufika M-Lab pale.
Zamani wakati bado nasoma niliwahi kwenda M-Lab, nilikuwa na mtu anaitwa Musa, Musa Vipaji Vingi. Alikuwa amefanya wimbo wake, anapiga kwenye gitaa na anaimba Kilugha. Musa alichukuliwa na M-Lab.
Okay.
Tulikuwa naye THT, yeye akachukuliwa na M-Lab. Siku anaenda kurekodi ule wimbo ambao mimi nimempa maneno ya Kigogo, akaniambia naomba tuende ukanisaidie. Nikaenda nikamfanyia backing, nikaondoka.
Okay.
Nikaja kurudi pale tena, nilikuwa niko na producer Mbezi. Tuko Mbezi tulikuwa tuna record ile kimtaa nini, tuna record project zetu, record nyimbo kama 6 7, umeme ukatukatikia.
Mbezi.
Tuko Kinondoni, akaniambia bwana wewe ushawahi kwenda kwa Duke? Hebu naomba kama vipi twenzetu, nataka nikaongee naye vitu viwili vitatu, mambo ya plugins za production nini. Nikamwambia mimi simjui sana, nilienda mara moja tu kupiga backing za wimbo wa mshikaji wangu. Unaona, akaniambia twenzetu tu. Kwa tukafika pale, tulipofika pale wao nikamwambia bwana bro, samahani bwana, mshikaji yule anaitwa producer Mbezi, sijui unanikumbuka mimi nishakujaga hapa kuimba. Jamani producer nini, nilikuwa nataka kuongea na wewe. Wakawa wanaongea, muda huo Nikki Mbishi alikuwa ana record Playboy. Kwa hiyo Duke akasema wewe si unaimba imba, kwani hebu unaweza kufanya chochote hapo, unaweza ukachombeza kwenye hizo ama Playboy. Nikamwambia poa, ndo nikazifanya pale. Nilivyozifanya nikaondoka, nikawa nishasahau. Niko zangu tu mtaani nini, najua hapo nimemaliza form 6. Alafu nilikuwa niko na usongo balaa, yani nilikuwa nafanya mazoezi sana, nasikiza muziki sana. Yani nilikuwa niko tayari kwa ajili ya kuingia sokoni kistaili yoyote. Siku tu nimekaa hivi kibarazani kwa mshikaji wangu mmoja, alikuwa na ban nyimbo kwenye CD, nasikiza sikiza nyimbo, Duke akanipigia. Oya ni aje Duke hapa. Uko wapi? Nikamwambia niko Vingunguti home.
Unaweza kuibuka studio sasa hivi? Nikamwambia eh. Akasema eh, poa poa. Nilipokata tu simu nikamwambia washikaji, oya Duke kaniita, producer Duke. Oh bwana, nikienda huko jamani, nikiambiwa imba ujue huko ndo ticket. Kwa sababu nilikuwa najiamini hivyo yani, nilikuwa ni practice sana yani.
Yeah. Na ilikuwa dream yako sana kukutana na Duke, right?
Yeah, kabisa yani.
Yeah.
Kwa hiyo nikarudi home fast, nikajiandaa nini, nikachukua daladala nikaenda. Kufika pale studio nikakuta beat ya Patara anaisikiliza, akawa sasa tunaongea huko, ananiuliza bana, vipi poa, unafanya mishe gani? Kama nimemaliza shule ndo napambana. Umeona wale ile competition ile ya washindi 10 mliofanya bado unafanya nao wale jamaa? Nikamwambia hapana, deal yetu ilishia kwenye wimbo ule mmoja ambao ulishatoka basi. Haya, THT vipi? Nikamwambia THT nimefundishwa, nimefuzu, lakini nipo bado nasikilizia, yani ko bench kidogo. Unaona? Una contract na mtu yoyote kwa sasa? Nikamwambia sina. Are you sure? Nikamwambia ndio. Basi poa, unasikia hii beat? Nikamwambia ndio. Unaweza kufanya kitu? Nikamwambia eh. Basi poa, fanya kitu tutakachoweza kunani, tutakachokipata wimbo ukitoka basi tutashare tutakachopata faida yake. Kwa mimi nikakaa, ndo unachokisikia kwenye Patara nikakiandika hapo hapo kama ndani ya lisaa au mawili hivi.
Okay.
Nilivyorekodi nini, wakaja wakina stereo pale, wakaanza kudata nayo. Kaambia poa poa, weka mistari 8. Wewe weka pia 8. Wakaishambulia pale wote. Kesho yake Duke akaniambia kesho njoo tena. Unaona, kesho yake nilipofika akaniambia sasa sikia, nilitaka tufanye wimbo mmoja lakini tufanye 10. Tufanye one album ehe. Hapo hapo zaidi kanidondokea hapo mpaka ni play beat ya Nikikupata kwenye simu.
Mzee Zari likakudondokea.
Umeme ulikuwa hamna hapo, tumeshamaliza kusign pale nyimbo 10, akawa na play beat ya Nikikupata kwenye simu yake.
Okay. Okay. Hapo hapo.
Yeah.
Tutarudi sasa kwenye hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ile nilichokuwa nakitaka hapo kuhusiana na kuingia M-Lab ndio hicho ambacho kilikuwa kime nani, lakini
Yeah. Yeah.
one of the stories kwamba ni kama vile ulipata kura ya veto kwa sababu wakati wanataka kukuongeza wale wakuu wale kina PK, Brother Gondwe na nini, walikuwa wanasema kwamba bwana lebo ni kama imeshajaa tayari.
Yeah. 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 Nimeshaja.
Umeona? Kwa hiyo mjadala nadhani ulikuwa mkubwa sana kwamba bwana sasa tunamuingizaje na watu wameshajaa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unakumbuka ni nani ambaye alijazia point akasema bwana huyu lazima tumchukue?
Kukumbuka exactly ni nani ambaye alipiga debe naweza nisikumbuke, lakini kwa sababu hicho kikao sikuwepo. Kikao ila sikupata taarifa kwamba ila for sure Duke tulikuwa tunaongea lugha moja sana kwenye muziki.
Haukuwepo. Lakini ukupata taarifa yani nani alikupigia debe zaidi? Of course Duke producer alikuwa tayari ndo anakuhitaji. Ila kwenye ile juu pale haujawahi kumjua nani ambaye alisema bwana huyu dogo lazima achukuliwe. Basi ngoja mimi leo nikwambie bwana, inabidi hiyo nafasi umheshimu sana mtu mmoja anaitwa Godwin Gondwe.
Godwin Gondwe, sawa sawa.
Huyu Godwin Gondwe huyu.
Brother, alafu nikwambie kitu kuhusu Brother Godwin Gondwe, mheshimiwa. Mheshimiwa aliniuliza alivyonikuta studio, nilikuwa sina jina bado. Nisharekodi Patara, nimeshafanya Playboy, naendelea kurekodi.
Tarudi hapo baada ya matangazo. Hapo utakuja kuna okay, stick around.